For the public consumption. Gen Man is here.
Tangu muda sana masocialite wakubwa kutokea 254 nchini Kenya, Huddah the Boss Chick pamoja na Vera Sidika tuje kuona kwa na ukaribu wote, na mara kadhaa kwenye interviews ama question and answer session ambazo Vera Sidika amekuwa akifanywa na mafans wake, amekuwa akiulizwa swali hilo na kulijibu in a positive way. Mwaka 2021 aliwahi kuulizwa kama anamchukia Huddah the Boss Chick na kusema kwamba hapana, hajawahi kutokea hata siku moja, na waliwahi kuwa marafiki way back kipindi ambacho alikuwa Nairobi, yani kuanzia mwaka 2009 na mwaka 2010. Hawajawahi kuonekana kuwa na ukaribu wowote miaka hivi karibuni, na wengi kudhani kuwa huenda wana beef. Sasa Vera Sidika siku ya jana ametua nchini Kenya baada ya takriban mwezi mmoja na nusu kwa nchini Marekani kwa ajili ya tour ambazo alikuwa akizifanya huko, kama ambavyo alikuwa akionyesha baadhi ya matukio ambayo alikuwa akiapia kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. Sasa waandishi wa habari kwenye maswali ambayo walimuuliza mrembo huyu ni pamoja na mahusiano yake na Brown Mauzo na kusema kwamba ni kweli wamekwisha kuachana na ni kitu ambacho kipo serious, lakini ambacho nikitazama kwa sasa ni namna gani ambavyo watawalea watoto wao, lakini pia kuweka wazi kwamba ni kweli yupo addicted na majina ya Brown kutokana kuwa aliwahi kuwa na Otile Brown kisha Brown Mauzo na kuhusishwa kwa sasa kuwa penzi na mtu aitwaye Gideon Brown. Sasa alipoulizwa kuhusiana na beef lake pamoja na Huddah the Boss Chick akasema kuwa Huddah ni nani, yani ni kama anashangazwa ama reaction yake ameweka wazi kuwa hamfahamu Huddah the Boss Chick, na hii imezidi kutengeneza maswali, ni nini ambacho kipo behind kati ya wawili hao kutokuwa sawa, kwani baada tu ya kuulizwa swali hilo na kureact kwa namna hiyo akaamua kutoka, ni kuachana na waandishi wa habari na kuaga na kutokomea moja kwa moja. So siku moja tutakuja kufahamu nini ambacho kinapelekea wawili hao kutokuwa sawa, yani kati ya Vera Sidika pamoja na Huddah the Boss Chick. Sikia moja na haya kati ya Vera pamoja na waandishi wa habari. Hii hapa ni SnS Mini Gen Man.
I've been away for like a month and a half. I had a very successful tour. I'm very grateful. So yes, I really, really am happy to be back.
You have a new man. Talk to us about that.
I have a new man? Oh, really?
Yeah.
Which one? Because I have many. I have many. No, I'm just joking. Well, I would say nothing is really serious at the moment. I'm still single. I'm single. I'm in a relationship. Nicole, one leg in. You know, like, you know.
What's the thing with Brown name?
I think Brown is addicted to me. Maybe. I think it's the other way around.
Maybe lastly, let's talk about your relationship with Brown Mauzo. The rumor out there is you guys are actually together.
Oh.
Tell us about that.
We are not together. In fact, if anything, I want him to be far away from me as fast as possible, as quick as possible, and nowhere close to me. Yeah.
What about co-parenting? Are you guys looking forward to co-parenting?
It will take time. Things need to cool off a little bit before it gets there, because there's a lot that people don't really know. But I like to do things the mature way, but it's going to get there.
What would you say about your beef right now with Huddah? Is it still there?
Who is that? Huh? Okay.
Maybe a word to your fans.
I love you guys so much. I can't wait to see you soon. I have a tour coming up in Kenya. I'll announce the date soon. I love you.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.